So I'm so excited, it's already weekend. Asante sana kwa kuendelea kuenjoy stories mob kutokea SamMisago TV. Mimi ni Todanzo, update yako kila siku, na hii hapa ni Daily Dose, naendelea kusogezea, na mkononi mwangu ni kwamba Wema Sepetu, Tanzanian Sweetheart, Miss Tanzania kwa mwaka 2006, amefunguka na kuwajibu washikaji ambao wanadai kwamba yeye amekuwa akiwatumia wanaume kama fursa ama amekuwa akiwatumia wanaume kutaka do. So Wema Sepetu ametumia ukurasa wake wa Instagram kuposti picha yake na kusindikiza na ujumbe mrefu kidogo, ambao ujumbe huu hapa unasomeka: sijawahi na sitokuwa dependent on a man. Naona is too many comments saying eti I am after man's money. Ulizeni hao wanaume kama nishawahi kuwa depending, nishawahi kuwa demanding. They give what they can. I never ask. Full endelea kwa kuandika eti nakula pesa za wanaume. Mimi live for love and not materials, get it right. Akamalizia hapo. Lakini moja kati ya washikaji ambao wapo pia kwenye tasnia ya filamu, dada yetu bwana Batuli, yeye aliona ni bonge moja la caption, akashusha kwenye comment yake, akashusha comment yake inayosomeka: hii caption inanifanya nitoe zawadi. Hivi kwa nini huwa wanatuona kama sisi hatuna mioyo ya kupenda? Halafu wangejua vile sisi wasanii tunajua kupenda na tumeoza kabisa, wangetuigaga walai. Chose the best gift baby doll, akamtag Wema Sepetu. So Wema Sepetu ameamua kujibu washikaji ambao wamekuwa wakidai kwamba yeye anawatumia wanaume kama fursa hivi, au anaomba sana pesa kwa wanaume, au amekuwa akitumia wanaume kutengeneza pesa zake. Nini cha kusema? Drop your comment. Mimi napita nazo in day one. Don't forget kusubscribe YouTube channel yetu kuendelea kuzienjoy kali zaidi.